Yaani hapa inatakiwa katibu mkuu afanye a total overhaul. Hatuna watu wa udhibiti ubora. Huwezi kuwa unadhibiti ubora alafu unafanya vitu vya namna hii. Alafu nimewafungua macho siku ile nilienda paka kwenye mchanga, nimeangalia, nimetoa maelekezo, nothing. Mimi siwezi kuruhusu vitu vya namna hii. Kwa hiyo nitakuwa narudi mara ngapi unapotoa maelekezo mpaka mimi nirudi kuangalia. Kwa hiyo wote wote awaondoe na siwataki katika, yani mrudi darasani ili muwe na wadhibiti ubora ambao wao wanajua kudhibiti wawasimamie. Kwa sababu hii ni kazi ya kusimamia watu. Hasa kama nyinyi hamwezi kujisimamia, hamwezi kusimamia watu wengine. Kwa hiyo mimi uamuzi wangu ndio huo, hii kazi, na nitaagiza kwamba sasa mdhibiti ubora mwenyewe, mkurugenzi ambaye anawapendekeza kuteuliwa, aje sasa asimamie, kwa sababu naone ni watu wa aina gani ambao wanapendekeza kuja kupewa dhamana kama hizi wanazopewa. Lakini nyinyi wote hapa yani mtaondoka, kuanzia mdhibiti ubora wa wilaya, huyo wa kanda, wewe msaidizi wake wa kanda. Nikimwambia mkuu wa wilaya simamia, lazima wawe wanaheshimu mamlaka, na kama kuna changamoto mlipaswa kurudi kwetu, kwa sababu na mimi mara tatu namuuliza katibu mkuu, labda wewe ndio umebadilisha maelekezo yangu. Anasema mimi sijaongea nao. Namuuliza mdhibiti ubora, hata jana akasema na mimi kiongozi nakuwa nawasimamia, na hata sasa hivi nimeongea nao wameshangaa kwamba Nuru yuko Karago sijui kwenye ziara. Yaani yeye anaacha kufanya kazi, ameharibu hapa afu anaenda kutumia hela ya serikali. Kwa hiyo na yeye nimeshaagiza kwanza aandikiwe aeleze kwa nini amefanya dharau kwenye mamlaka, lakini pili arudi hapa Kigoma. Hizo hela za safari alizokuwa amepewa kama zilikuwa za siku 10, mwisho leo zile siku zinazoendelea zaidi ya leo akatie risiti arudishe serikalini. Yaani wewe huwezi ukawa kwamba tu unataka ulipwe per diem, kwa sababu hata kama kulikuwa na kazi ya nje, yeye angebaki akasimamia haya maelekezo, alafu akamtuma mtu mwingine.